Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili. Shirika la Bandari la Zanzibar limekabidhi gari yenye mashine ya upekuzi wa mizigo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika bandari ya Mkoani kwa lengo la kudhibiti uingiaji wa bidhaa na vitu visivyokubalika nchini ikiwemo madawa ya kulevya pamoja na udhibiti ukosaji wa kodi. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa ulinzi wa usalama wa shirika la bandari Zanzibar Usimshemba Mbaruk katika hafla ya makabidhiano ya gari hilo huko bandarini Mkoani. Amesema mashine hiyo itaweza kutambua mizigo yote kwa urahisi na kuweza kulipwa kodi stahiki pamoja na usalama wa mizigo husika.
Zaidi kwamba huu mtambo una uwezo wa kukuonesha zile item hata ziwe 100 tena ziwe zimechanganyika, basi zina uwezo wa kukuonesha item moja moja kwamba hii sukari, huu unga ngano, haya mafuta, hiki kitu gani, hiki kitu gani, mpaka kitu ambacho hakijakuwa expected kuwa ndani ya container, au mtambo unaweza kukuonesha kikafahamika. Shirika la bandari tumejipanga, tayari tumeshanunua x-ray mashine mpya za kukagulia mizigo mchanganyiko, na tuna matarajio kwamba ndani ya mwezi huu wa pili zitawasili, na ikifika mwezi wa tatu tutazifunga kwenye bandari ya Malindi na katika bandari ya Mkoani. Mashine hizo zitakuwa zina uwezo kutumia software ya kugundua madawa ya kulevya popote yalipo kwenye mzigo.
Naye meneja msaidizi wa forodha TRA mkoa wa Kikodi Pemba Suleiman Abdullah Saidi amesema uwepo wa mashine hiyo ni kuunga mkono azma ya serikali ya kufungua Pemba kiuchumi
inavyostahiki kutumika, lakini pia naahidi kutoa mashirikiano ya kutosha kwa taasisi nyinginezo, lakini pia naahidi kuitunza mashine hii, lakini vile vile tutaitumia ili iweze kuleta tija na makusudio yaliyokusudiwa yapatikane, matarajio yaliyokusudiwa.
Wakizungumza katika hafla hiyo, afisa wilaya kutoka mamlaka ya udhibiti na kupambana madawa ya kulevya Ahmed Hamis Kombo na afisa forodha bandarini Mkoani Lukman Msiata wamesema mashine hiyo itaongeza ufanisi katika utendaji wa kazi kwa ugunduzi wa madawa ya kulevya yanayoingizwa nchini, jambo ambalo ni kosa kisheria.
Na sisi tumejipanga licha ya kwamba kifaa hichi kitachunguza zaidi kwenye ile mizigo ambayo inapita kwenye makontena, lakini pia ofisi ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imejipanga kwa ajili ya kuwapatia mafunzo watendaji mbalimbali kwa ile mizigo ambayo haitopita kwenye mashine. Kwa mfano kama mizigo ambayo yatabeba mmoja mmoja, nadhani kwenye wiki ijayo hayo mafunzo yatatolewa kwa maafisa hayo ambao wapo hapa bandarini.
Kwa hiyo gari hili au skana hii itakwenda kuongeza ufanisi katika operation zetu, ikiwa ni pamoja na kulinda jamii, lakini pia kuboresha makusanyo.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.